Mtazamaji, bado tupo katika eneo hili la Kwanza Resort Hotel, hoteli yenye hadhi ya nyota 5 ndani ya kijiji hiki cha Kizimkazi katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu kwa maana ya visiwa vya Zanzibar. Pamoja na maeneo mengine yote ambayo tumepita pita huku na kule, lakini tumepita hapa katika eneo la poolside au swimming pool, bwawa la kuogelea. Lakini tofauti na hoteli nyingine, hawa jamaa wana baa hapa hapa. Huo mkwala tu au ndio inatakiwa ufanye hivi?
Inatakiwa ufanye hivi kila siku
ili ifanye, au unaichanganya.
Yaani hii inatengeneza mchanganyiko mzuri sana. Sawa.
Glasi hii inafaa au kuna glasi yake special?
Ya
au nisiwe na kiherehere?
Sababu lazima kuna procedure zake. Ukisheki lazima utie barafu kwenye glass, afu hiyo kuna strainer hapa. Hii inaitwa single strainer. Sawa?
Chujio au?
Eh, chujio. Unaona hii hole?
Jamani, mzigo huo milkshake ya pinki. Huwezi kutengeneza ya blue?
Ya blue pia unatengeneza. Ishakuwa tayari brother.
Mzigo uko vizuri.
Sasa hapo watoto wanakuwa wana enjoy kama hivyo.
Kwa next time unanishauri nije na wanangu.
Yaani njoo na watoto wako. Yeah, tuko na babysitter huyu hoteli yetu. Kwa hiyo watoto watafurahi kabisa.
Mnalo deni kubwa. Rais anapofungua facility kama hii, manake viwango vyenu lazima viende kirahisi rahisi. Utayari wa hili ukoje?
Tumejipanga na tuko tayari. Tuna kila kitu ambacho kinaweza kaenda kwa standard na tukafanya kazi ki standard na ki professional zaidi.
Ni siku zote hizo au ni akija akaondoka imeisha?
Ni siku zote, kwa sababu ni kampuni ambayo inaendelea siku zote, tunafanya hivyo siku zote.
Yeah. Wakati na malizia malizia hapa kinywaji changu. Heko kwa Kwanza Resort Hotel kwa kuhakikisha wanatoa huduma zenye viwango vya kimataifa na vinavyoendana na thamani ya fedha ambayo wageni hulipa wanapofika katika eneo hili.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.